Bwana, ngoma ya My Darling ya kwake kutoka pale nchini Nigeria ni moja katika kazi ambazo kwa sasa hivi zinakimbiza sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Kwa pale YouTube ni ngoma ambayo ina wiki 2 tu, lakini ina 2.8 millions, yani ina milioni 2 na laki 8 viewers ambao wameweza kuangalia ile kazi. Lakini pia kwa upande wa Instagram pamoja na TikTok, ma challenge ni mingi sana mtu wangu, yani kila mtu anakuja kugusa kile kipande ambacho kina trend sana pale TikTok pamoja na Instagram. So bwana, hii ngoma bwana imeweza kutimbiwa mguu na msanii kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameamua kuja kufanya remix ya ngoma ya My Darling pamoja na mwanadada Chella kutoka pale nchini Nigeria. E bwana, kama tunavyomtambua Diamond Platnumz ni moja katika wasanii kutoka hapa nchini Tanzania ambao hawana jambo dogo, yani moja katika wasanii ambao kila jambo kwake yeye ni kubwa, wanafanya mambo makubwa zaidi, lakini pia anafanya mambo mazuri zaidi ambayo yameweza kuishikilia Tanzania pamoja na East Africa yote, akiwa anaiwakilisha Africa to the world. Sasa ameamua kuja kutia voko zake pale ambapo kuna kipande fulani hivi kina trend pale kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram pamoja na TikTok, kikionyesha mistari ambayo ameweza kuingizia Diamond Platnumz katika ngoma ya My Darling, moja katika kazi ambazo ziko vizuri kabisa na zinaondoka. Attention ya Diamond Platnumz katika hii ngoma ni kubwa sana mtu wangu, kwa sababu watu wengi pale Instagram pamoja na TikTok wameamua kuondoka na hii challenge ya mistari ya kwake Diamond Platnumz baada ya kuona kwamba kumbe mchizi amekuja kuweka mistari yake katika hii ngoma ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri sana. By the way, upepo wa My Darling ya kwake Chella pale Instagram pamoja na TikTok ni moja katika ngoma ambazo zina upepo mkubwa sana, yani zimekuwa na mwitikio mkubwa sana, watu wengi wanapendezwa sana kufanya challenge ya hii ngoma. By the way, ngoma yenyewe imeweza kujibeba kabla hata ya remix na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa ameamua Diamond Platnumz kutia mguu sasa kuonesha kwamba kuna kitu fulani hivi ambacho anataka kukifanya, japokuwa hapa katikati kuna ngoma nyingi ambazo tuliziona kwa Diamond Platnumz ambapo alikuwa anataka kufanya remix, alikuwa anataka kufanya ngoma, lakini zikawa ziko kimya. Lakini pia ukiachana na ngoma ya My Darling ya kwake Chella ambayo ameweza kuingizia mistari pale Diamond Platnumz, kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Kuna, moja katika kazi ambazo ameweza kutoa kionjo juu ya hii ngoma ya Kuna ambayo imekaa kipwani pwani fulani hivi, kama Kinyamwezi, ngoma ambayo inataka wadada kukata na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika kazi ambayo iko vizuri, lakini watu wameweza kuipokea katika challenge zao kuifanya, ni moja katika ngoma ambayo wanapenda sana kucheza, kuna namna ya kukatika. Tunamjua kwamba Diamond Platnumz ni mmoja katika wasanii ambao wanapenda zile back to back, wanapenda zile kupandisha ngoma juu ya ngoma. Hata kuna time ambayo ile ngoma ya Kibango ilivyokuwa inatoka, kuna ngoma ya Komasava, then pale pale kuna ngoma nyingine. Yani ni moja katika wasanii ambao akitoa ngoma anaweka ngoma nyingine. Sasa katika hiki kipindi ambacho ameweza kutoa remix, ameweza kuingizia mistari yake katika ngoma ya My Darling ya kwake Chella kutoka pale nchini Nigeria. Sasa kuna ngoma nyingine ambazo zinaweza kufata, ambapo ipo ngoma ya Kuna, moja katika kazi ambazo zipo vizuri, lakini pia ameweza kuvujisha kile kipande fulani hivi kifupi cha kuweza kutengeneza challenge pale TikTok, pale watu wa Instagram pamoja na TikTok waweze kuenjoy kwa kufanya challenge nyingi zaidi. Lakini pia katika challenge ya hii ngoma ya Kuna bwana, ni moja katika kazi ambazo zimekaa ki tarabu fulani hivi, ni moja katika kazi ambazo zimekaa kama baikoko, muondoko fulani hivi wa kipwani. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, ukiachana na ngoma ya kwake Diamond Platnumz ambayo ni Kuna, katika ngoma ya My Darling ambayo alikuja kuhusika pale Chella, lakini pia anataka kufanya remix Diamond Platnumz baada ya kuingizia mistari yake. Mimi nataka unipange hapo kwamba unaona kitu gani katika ile ngoma ambayo yenyewe kwanza imeweza kujibeba. Sasa baada ya remix ya kwake Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.